Tupa neema katika kipengele cha kwanza cha shukurani, na sasa tunaingia kwenye kipengele cha pili cha uponyaji, na tunatamani isiwe tu uponyaji neno, tunatamani uwe uponyaji kweli, roho yako, mwili na nafsi yako viweze kupokea hiki ambacho Mungu amekusudia kuachilia. Wacha tuombe kabla tujaendelea. Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wema, fadhili, rehema na huruma zako. Umeendelea kuitwa Baba kwetu, umeendelea kuwa tumaini, umeendelea kuwa msaada wetu wa karibu. Asante kwa ajili ya msikilizaji wetu huyu popote pale anapotufuatilia, anapotusikiliza kwa namna na kwa jinsi yoyote. Ninajua hasikilizi kwa sababu anasikiliza kipindi, anasikiliza kwa sababu anajua hii ni ibada, na kama ni ibada anaipa hadhi yake ya kuwa ibada. Na Mungu ninatamani anapokuwa ametenga muda wake, ameachilia ratiba zake, ameachilia kila anachokifanya kwa ajili ya ibada hii, isiwe ibada ya kawaida, jambo jipya lipate kutokea. Tutakase, tuoshe kwa damu yako, tuwatamishe chini ya neema yako, na tunapoikabili madhabahu yako, nenda pamoja nasi, tuhudumie kwa ukubwa, tukauone mkono wako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, karibu tufundishe. Tunakamata ardhi, anga, bahari na kuzimu, tunavinyamazisha kimya, bali wewe Mungu uliye mwema na mwaminifu ujitukuze na kujidhihirisha katikati yetu, tukauone mkono wako na wema wako sasa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Tunaendelea na kipengele chetu, tuko kwenye lile somo letu gumu ambalo nilisema mapema si somo ambalo watu wengi watalipenda, somo lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Na tulianza kuona namna gani unaweza ukashughulika na dhambi baada ya kuainisha vitu kadhaa. Tukasema jambo la kwanza, unashindaje dhambi? Hakikisha unajaza neno la Mungu moyoni mwako. Hakikisha unalijaza neno la Mungu moyoni mwako. Ndiyo ajenda ya kwanza tuliyoanza nayo. Nami ninatamani sasa tuanzie hapo kabla tujasogea mbele, tusome huo mstari ambao ndio tulioanza nao kutoka kwenye Zaburi 119 mstari wa 11 ambao ni ajenda yetu ya kwanza. Hatujaanza hata ya pili kwa sababu ya Ijumaa tulikuwa na ratiba maalum kimaombi, kwa hatukupata nafasi, lakini ile wiki nyingine hatukupata nafasi pia ya kuendelea kwa sababu ya dharura. Kwa nitamani sasa turudi hapo, inawezekana kuna watu watakuwa wamesahau huo mstari. Zaburi 119 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Nilikutahadharisha mambo machache kwa sababu kuna mahali natamani niende leo. Nikasema neno kama linawekwa moyoni haliwekwi kama tunavyopanga vyombo kwenye kabati ama nguo kwenye kabati. Linawekwa kwa kusomwa, kusikilizwa, kwa kuchukua hatua za nini cha kufanya. Lakini cha pili nikakwambia hilo neno haliji automatically, kwamba utajikuta automatically ndani ya moyo wako kuna neno. Kuna vitu vya kufanya, kuna vitu vya kuwajibika navyo. Na ndio maana nilikutahadharisha nikasema usiache kusoma neno, usiache kwenda kwenye ibada, usiache kuwa na ratiba binafsi za usomaji wa neno. Jifunze kuwa na ratiba kwa ajili ya kusoma neno. Tuna kanisa lisilopenda kusoma neno, tuna kanisa linalopenda kupewa unabii na kutabiriwa. Sina ugomvi na manabii, lakini unabii pia usiotokana na neno hauwezi kukuvusha. Ama unapoamua kubeba kitu ambacho misingi yake si neno, huwezi ukavuka mbali. Na ndio maana nabii wa kwanza na nabii sahihi ni wewe mwenyewe kupitia neno unalolisoma kila wakati. Na ndio maana nikakutahadharisha sana, nikasema si afya, siku nzima inapita hujasoma neno, wiki, mwezi, mwaka, lakini bado unataka tukuite Mkristo. No, haijakaa hivyo. Unajiondolea hadhi na sifa ya kuwa Mkristo. Kwa nini? Pamoja na sifa zingine, Ukristo ni neno la Mungu ndani ya maisha yako. Ukristo ni kujaa neno, ndilo linalokuwa taa, linalokuwa njia, linalokuwa msaada, linalokuwa mshindi, linalokuwezesha katika nyanja na kona zote. Nilikwambia tulikuwa na mwalimu wetu mmoja aliyetufundisha kitu kigumu kidogo. Akasema ukipewa neema ya kuomba nusu saa mfululizo, akasema lazima uwe na nusu saa ya kusoma neno. Kama umepewa neema ya kuomba saa moja, lazima uwe na saa nyingine ya kusoma neno, ili unachokiomba kitokane na neno.
Lakini sisi tunataka kuomba kwa mtiririko mzuri unaotokana na utaratibu tuliofundishwa. Maombi yasiyokuwa na neno ni kama upepo uvumao, hauwezi ukaleta, ni kama kitu ambacho ni takataka zinazopeperushwa na upepo uvumao, hazileti matokeo. Kwa ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha ya kwako neno kwanza, ili vitu vingine visimame kwenye neno. Na ndio maana huwa ninapata shida sana hata tunapofundisha hapa, kuna mtu unasikiliza anapopiga simu, anapojieleza, unajua huyu hakuwa makini kwenye kusikiliza neno, hakuwa makini kwenye kusikiliza neno. Mtumishi mmoja alisema uponyaji huanzia kwenye neno. Kwa ukitengeneza ratiba yako vizuri, ukasikiliza kwa wepesi, tunapokuja kwenye maombi ni rahisi sana. Bahati mbaya sisi tunapenda kuombea wasi neno. Sasa nikakupa tahadhari, nimeweka kwa ufupi sana ili niende ninakotamani niende. Nikakwambia tahadhari, unapojua mahali ulipo, moja, unasikiliza neno; mbili, unatazama ibada; tatu, unasikiliza redio, kwa sababu unaposikiliza ibada manake ni physical, wewe uko mahali pale, lakini pia inawezekana kwa namna hii ya redio unasikiliza kupitia redio. Nikakwambia zingatia mambo yafuatayo ukitaka kuona matokeo makubwa ya nguvu ya Mungu kwenye utendaji katika neno. Zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikakwambia hakikisha una utulivu wa kutosha, kitu ambacho kimekuwa ni bidhaa adimu sana kwa Wakristo wengi. Nenda kwenye ibada, hata sasa hivi mahali ulipo, angalia utulivu uliona. Kuna watu wanasikiliza ni ibada, lakini yuko bize kuliko maelezo. Alafu mmemaliza neno, kaambia mtumishi, hivi ulikuwa unasema nini pale? Ni kukosa utulivu, ni kukosa utulivu kwenye ibada. Na watu wengine hivi tunavyofundisha ndivyo anavyokutana navyo kabisa kwenye maisha kwake. Mwisho wa siku, mtumishi, nimeota ndoto. Ni kukosa utulivu. Kwa kuna wakati unamsikiliza mtu unajua shida sio neno, shida ni ukosekanaji wa utulivu. Kwa mtu mwenye utulivu kuna namna ya tofauti ya kila atakachokipokea, na hata anapoingia kwenye kukitekeleza, anakitekeleza kwa kiwango cha hadhi ile ile aliyokipa nguvu ya kukusikiliza. Kwa nikakwambia hakikisha una utulivu wa kutosha. Kama kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya baadaye, kama unasikiliza redio ama unatazama kwenye TV, achilia mbali ile ibada physical. Nikakwambia hakikisha unaiacha, hakikisha una daftari, una Biblia, una peni, unaandika na kuvitunza hivi vitu kwa utaratibu. Kuna wakati vitakusaidia. Napataga shida tukikutana na watu wengine, huwa ninakuuliza maswali na mimi si muumini sana wa kufika tu nikakuombea. Kuna vitu ninakuuliza nijue huyu mtu yuko serious kiasi gani. Kwa mfano mtu anakuambia, mtumishi, ninaota ndoto hii na hii, na huwa ninauliza swali dogo hivi, kwenye redio huwa unasikiliza redio? Ambia ndio. Tulisemaje kuhusu ndoto? Ambia nimesahau. Sasa kama umesahau ndo ujue namna ambavyo hatuko serious. Nilikwambia usiwe shabiki wa kusikiliza redio, uwe mwanafunzi wa ibada. Kuna vitu vya tofauti sana utavipata, hautafanana na watu wengine. Unaposikiliza shuhuda za watu ya kwamba ulipofundisha nikachukua hatua, mpaka leo nadhani ni wiki iliyopita nimekutana na binti moja kaambia, mtumishi, ulifundisha somo mwanzoni mwa Januari. Kumbuka Januari ilikuwa ni mwaka jana nadhani, tulijifunza una nini mkononi mwako. Akasema liliniuma sana lile jambo, kwa sababu nilikuwa ni dada wa nyumbani, sina kitu cha kufanya, lakini lile neno likaninua. Sasa hivi ana fremu ya kwake. Usikivu ulimpa msukumo wa kutekeleza kila alichokisikiliza. Kwa miongoni mwa sanaa tunayoikosa Wakristo wengi ni utulivu wa kutosha kwenye ibada, utulivu wa kutosha kwenye usikilizaji wa neno, utulivu wa kutosha, na si tu kwenye neno, hata usikivu wa kawaida tu. Mtu anapoongea na mtu mwingine, huwa mimi napata shida sana, naongea na mtu jambo muhimu, ameshika simu huku anachati. Ni kuonyesha hauko serious na hicho. Kwa cha kwanza utulivu. Lakini jambo la pili anasema baada ya ibada, kitu ambacho kwenye kile kipengele cha kwanza hatukujifunza. Kwa ninyi ambao mlikuwepo wakati tunajifunza hiki kitu hakikuwepo, nimepata neema hiyo wakati huu wa break hapa ndani yangu, nikasikia huo msukumo wa kuainisha hiki kama cha pili. Kwa hiyo kama nafasi imejaa, tafuta mahali kiweke, alafu wewe utajua namna ya kukiconnect. Lakini jambo la pili, ukishakuwa na utulivu wa kusikiliza kile ulichojifunza, anasema hakikisha baada ya ibada unapata muda wa kutafakari kwa kina kile ulichokipata. Na ndio maana saa zingine usiwe na haraka kutoka ibadani.
Kama ibada unajua imebeba kitu kwa ajili yako, kama unajua ibada imebeba safari nzima ya wiki, ya mwezi, ya kila unachokiendea, pata muda wa kutafakari kile ulichojifunza ama kile ambacho umekipokea kwenye ibada. Umejifunza nini? Nini ulichojifunza kina maana gani kwenye maisha yako? Kitu ambacho huwa mara nyingi tunakikosa. Jambo la tatu, kimebeba nini kwa ajili yako? Kwa hiyo pata muda wa kutafakari kile ulichojifunza kina maana gani kwako, sio kwa watu wengine. Usiangalie makofi na vigeregere vya wengi, kwako kina nafasi gani? Jambo la pili, kimebeba nini kwa ajili yako? Kuna mambo tumeyaombea muda mrefu, si kwamba Mungu hajajibu. Mengine inawezekana amejibu na ametupa na mistari na ametupa na mahubiri na mafundisho, lakini sisi tuliona ni mafundisho ya kawaida. Tumepishana na gari ya mshahara. Na ndio maana kwa mtu anayejua ameenda ibadani kama mwanafunzi, akitoka kwenye ibada, akishamaliza ibada, anaweza katafuta kona fulani. Badala ya kusalimiana na watu na kuagana, anatafuta kona. Nini maana ya hiki nilichojifunza leo? Nini kimebeba kwenye hiki nilichojifunza? Na laiti kama kanisa lingefika mahali hapo, ninakwambia tusingekuwa na kanisa la aina hii, tungekuwa na kanisa la tofauti kuliko maelezo. Tumekwama kwa sababu tunapokea kisichokuwa msaada, tunakiacha kilicho msaada kwenye maisha yetu. Sio kwamba hujahubiriwa, sio kwamba hujafundishwa, hata vile vingine ambavyo tunapiga simu kwa ajili ya kuomba maombi, sio kwamba hujui namna ya kufanya. Hata vile vingine ambavyo natamani kuuliza maswali, sio kwamba hujawahi kufundishwa, haukupata muda baada ya kujifunza wa kutafakari. Swali jepesi, ni mara ngapi umepata nafasi ya kutafakari baada ya kujifunza? Kishamaliza ibada umechomoka, ukitoka hapo unaanza kuwaza nyumbani naenda kupika nini? Umepika nyakati zote, hazijakuvusha ulipokwama. Unaenda kuwaza naenda kushabikia timu gani? Unaenda kuwaza naenda kuangalia tamthilia gani leo ni marudio. Wengine ndio wanawaza nataka niende niwe na mtoko wa kutafuta kitimoto. Umekula miaka yote lakini bado umekwama. Na umesikia neno la Mungu ambayo yamkini limebeba ujumbe kwa ajili yako. Umeliingizaje kwenye kutafakari? Unisikilize, hii theolojia itakusaidia. Kutafakari ni kama kutafuna chakula kilichowekwa mdomoni, kukisagasaga ili kiweze kuingia kwenye tumbo na kiweze kukufaa kwa ajili ya mwili wako. Kwa hiyo usipokuwa na muda wa kutafakari, hukimeng'enyi chakula kukivunja vipande vipande ili kikufae, kukutia nguvu na kukuwezesha kupata faida ya kimanufaa inayotokana na chakula. Ndio maana wale wanyama wanaocheua, mbuzi na ng'ombe, usiku wao wana kazi hiyo ya kucheua, kurudisha, kwa sababu mchana wanakuwa wanakifyeka kama ni majani, wanakata, wanatafuna, lakini si kwa ustadi. Ila usiku wanaanza kukicheua na kukisaga na kukimeng'enya ili kiweze kufaa sasa kwa ajili ya kwenda kwenye mwili. Unapoona ananenepa ni kwa sababu alicheua. Ni mara ngapi umepata nafasi ya kucheua? Ni mara ngapi umepata nafasi ya kutafakari kile unachojifunza? Na ndio maana umekuwa na vitu vingi kwenye madaftari ya kwako, lakini havijakusaidia. Umekuwa na vitu vingi kwenye simu ya kwako, lakini havijakuvusha. Nikuulize swali gumu, vinakusaidia nini? Nini maana ya kuwa na vitu visivyokusaidia kwenye notisi za kwako? Na ndio maana kwenye maisha ya kwetu, ninapenda RC wana kitu kinachoitwa kutafuta muda wa ukimya ama utulivu, kutafakari. Nilikuwa kwenye ibada hivi leo, ni kitu gani ambacho kimekuja kwa tofauti kwangu? Ni nini kimenigusa? Ni nini ambacho kimelenga kwa ajili yangu? Ninajua ni wengi tulipiga vigeregere, ni wengi tulishangilia, lakini kwangu ni nini? Unajua, unapojifungia chumbani kwa mfano, kamua kucheua kwa namna hiyo, unakimeng'enya kile chakula, kinaanza kuingia kwenye mwili na kuanza kuleta matokeo. Utajikuta kuna namna ya ziada unayoipokea kwa muda wa utulivu na ukimya, ili kucheua kile ulichokipokea na kiweze kukufaa kwenye maisha kwako. Tumepokea vitu vingi muhimu, tumekosa kucheua, havijatusaidia kwenye maisha kwetu. Nikupe tahadhari kwenye hiyo kona ya kutafakari. Epuka kupanchi neno unapolisikiliza ili lionekane kwamba si lako, la mtu mwingine, kwamba hili angekuwepo mke wangu, hili angekuwepo baba na mama. La kwako, kile cha kwako chukua kikufae. Huo muda unaopanchi kwamba ni cha fulani, unapoteza muda wa kupoteza cha kwako. Vuna cha kwako.
Angalia, wengine akifika kanisani anaanza kuangalia namna ambavyo mtumishi amekosa mtiririko. Mtumishi anaweza akakosa mtiririko, lakini akabeba ujumbe kwa ajili yako. Kuna mtu anaitwa Baraki au Baram kule kwenye Biblia, wale wasomaji wa Biblia najua, ilifika mahali punda aliongea. Sidhani kwamba alikuwa na mtiririko wa uongeaji. Kuna wakati unaweza ukapata ujumbe hata katikati ya kitu ambacho hakina mtiririko. Kwa anafika yeye anaanza kukosoa mtiririko. Unajua hapa itakiwa kichwa kiwe hivi na hiki kinachofuata. Sikiliza, umeenda ibadani kujifunza. Angalia jambo lingine ambalo tunakosea. Amekosea staili anaoitumia kuhubiri ama kufundisha. Na saa zingine wengine anaweza kaja na ajenda nyingine, sipendi sauti yake, sauti yake ni mbaya, sauti yake ni kali, sauti yake anakoroma. Winda vitu bora na vyema ili kukuvusha. Sikiliza, huwezi ukaenda kwenye ibada ukarudi vile ulivyo. Niliwahi kuzungumza na mama moja, alizungumza kitu kigumu sana. Akamwambia mtumishi, ni wimbo tu ulioimbwa na akataja na kikundi cha kwaya na kwaya fulani, umenibadilisha maisha ya kwangu, ulinihubiria kama mimi. Kwa hiyo huyu mtu kama ni kule kanisani wanakotumia liturujia, liturujia limepita, yeye alikuwa kama vile haelewi, yamepita mahubiri kama vile sio kwake, lakini ule wimbo uliingia kwake kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana unapoingia kwenye ibada, utulivu una faida kubwa sana, lakini pia na kutafakari kunapanua wigo. Kwa hiyo usianze kutafuta vitu ambavyo havikusaidii. Kama kuna vitu ambavyo mhubiri amekosea, mtiririko kuwa sawa, staili haikukaa vizuri, muombee, saa zingine mshauri, ama vingine mwachie Mungu. Wewe beba vile ambavyo unajua vitakusaidia na kukuvusha. Jambo la tatu, la kwanza nimekwambia, tumeangalia mambo ya kuzingatia ili kuwa na matokeo makubwa ya neno: utulivu. Jambo la pili, kupata muda wa kutafakari baada ya neno. Jambo la tatu, baada ya ibada, pata muda wa kuliombea lile neno ulilojifunza. Kwa hiyo umelisikiliza kwa utulivu, umepata muda wa kulicheua kwa maana ya kulitafakari. Ombea kile ulichovuna, kile ulichopata. Mungu, umesema nami kwenye hiki, ninatamani nikuone, ninatamani adui asipate nafasi ya kukiondoa. Kumbuka kwenye ile mifano ya ile mioyo minne, anasema mingine ilianguka kando ya njia, mingine kwenye mwiba, mingine kwenye mwamba, mingine kwenye udongo mzuri. Sasa angalia, anasema iliyoanguka kwenye miamba, anasema iliota vizuri, lakini kwa sababu ya mizizi ya ile miiba ikaisonga ikafunika na yale majani, kashindwa kuweza kuzaa. Kwa kuna wakati kuna vitu vinatusonga, tunakosa kuzaa itupasavyo. Kwa hiyo baada ya kutafakari, pata muda wa kuombea kile ambacho kimeingia ndani yako, kiatamie kwa maombi. Kiswahili kizuri, kuatamia manake ni kukitia joto ili upate kifaranga. Jambo la nne, mwisho, hakikisha unafanyia kazi kile ulichojifunza. Tulisoma Yakobo 1 mstari wa 22, anasema tusiwe wasikiaji tu bali watendaji wa kile ambacho tumekisikia. Sasa kama ni kanisa, epuka mambo haya nilikwambia, mazungumzo yasiyokuwa rasmi. Kuna watu wanaanzishaga vikao kanisani, vinakuondolea concentration na vinakuondolea utulivu, lakini pia vinakutenga na kile ambacho inawezekana Mungu anasema na wewe saa hiyo. Wakati huu mnazungumza, inawezekana ndo message ya kwako ilikuwa inapita. Saa hiyo unamsikiliza mtu badala ya kusikiliza kilichoko mbele. Mazungumzo yasiyokuwa rasmi yaepuke. Mizunguko isiyokuwa lazima. Kuna watu wakishatumika kwenye kona yao tayari amechomoka, amefanya setting ya vyombo, baada ya hapo anaenda kuotea jua. Ni praise team ameshaimba, kitoka hapo anachomoka. Na wakati mwingine ukawa na mjadala, mbona watumishi wenyewe wanachelewa kuingia kwenye, kama ni semina, sisi tunawahi kuingia kona, sisi tunakuwa tunapumzika. Hatufanyi ibada kwa mashindano. Usitafute kuhalalisha kile ambacho najua kiko sawa. Kila mtu ana sehemu ya kwake kwenye kona ya kwake. Fanya kama kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Tuache hilo. Mizunguko isiyokuwa rasmi, hakikisha akili, mawazo yako viko kwenye ibada. Acha kuwaza juu ya biashara, kazi, familia na afya yako, migogoro ya familia na mambo mengine. Funga milango ili kulipa neno nafasi kwenye moyo wa kwako, kwani kunaweza kukawa kwa kusikiliza hilo neno kukawa ni njia, ni namna na upenyo wa kukuvusha mahali ulipokwama. Hicho ni kipande ambacho tulijifunza kabla ya Ijumaa Ile nadhani ilikuwa ni Jumatatu sikosei. Sasa leo kipengele cha B nilichotamani tuende nacho kina maneno yanayosema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kule kwenye Zaburi 119 mstari wa 11 anasema nimeliweka neno langu moyoni mwangu, nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi. Lakini kipengele cha B sio tu neno, neno la Mungu lazima likae kwa wingi, likae kwa wingi. Ile Zaburi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi, Zaburi 119:11. Sasa ninachotamani tukione ni Wakolosai 3 mstari wa 16. Wakolosai 3 mstari wa 16. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno langu. Lakini tunachotamani si tu neno. Wakolosai, Paulo anatuongeza kitu kingine. Wakolosai 3 mstari wa 16. Nataka nikisome hiki kipande vizuri. Anasema neno la Kristo, neno la Kristo na likae kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na kwa tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nilichotaka ukione, neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Nilikuuliza kipindi kile, nikamwambia tukitoa Zaburi ya 23 kuna mstari mwingine upi ndani ya moyo wako? Ama kuna mlango mwingine upi unaoweza kusema kwa moyo? Lakini pia tumewekeza kiasi gani kuhakikisha watoto wetu wana neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo? Vijana wetu wana neno la Mungu kwa wingi. Nilisema wakati mwingine nilionekana kama vile ninasema vitu vigumu kidogo, nikasema si afya sana kufurahia na kupendelea ibada fupi fupi kama unapenda moyoni mwako kujae neno. Yaani usifurahie mahubiri yanapokuwa ni machache. Wengine wanasema neno ni neno tu. Tunakumbushwa hapa kwa wingi, si kwa uchache. Sasa mara nyingi sana tuna watu ambao ni mashabiki wa hizo ibada. Achilia mbali wale watu wenye dharura ambao kwa sababu ya nature ya kazi zao Jumapili tukitumia ule muda wa kawaida muda mrefu watakosa kwenda kazini. Ninazungumza na wale ambao hawana dharura na wao wanataka kuiga kuingia kwenye ratiba ya kuwa na dakika chache za kusikiliza neno. Ukiuliza kwa nini, unajua wiki nzima nimekuwa busy, sikiliza. Hujajua umuhimu wa neno. Nitakueleza mbele ya safari. Kwa nini Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi? Nafikiri alikosea. Unafikiri alikuwa anatafuta tu maneno, alikosa maneno? Kwa nini Paulo hapa anasisitiza kwa mzigo? Anasema, ngoja nirudie hii sentensi vizuri. Ngoja nirudie hii sentensi. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi. Kwa nini asiseme tu neno la Kristo likae ndani ya mioyo yenu? Kwa nini anasema kwa wingi? Iko sababu. Na kwa wingi hakuji kwa muda mchache. Kwa wingi kunahitaji muda wa kutosha. Kumbuka, neno la Mungu linahitajika kwa wingi, si kidogo ndani ya moyo wako. Ukitaka uone ushindi, ukitaka uone neema, ukitaka uone matokeo, ukitaka uone kuvushwa, ukitaka uone kujibiwa maombi, ukitaka uone maisha ya tofauti, neno la Mungu lazima likae kwa wingi ndani ya moyo. Nikuulize, una mistari mingapi ndani ya moyo? Una milango mingapi uliyobeba kwa moyo ndani ya moyo wako? Una vitu gani ambavyo ndani yako unaweza ukajibu? Fikiri uko kwenye maombi, una mistari ipi unayoisimamia? Sasa kwa wale ndugu zangu ambao wanatamani kusomewa, anaweza akakuandikia saa zingine na message, naomba na mistari ya kusimamia. Kwa hata ya kusimamia mistari mwenyewe kwenye maombi ya kwako usaidiwe. Hiyo nayo ni shida. Vinginevyo ni mtu ambaye ametoka imani nyingine amekuja, huyo ni mgeni, ni kweli tunahitaji. Lakini wewe ni Mkristo, una miaka kadhaa, utaniambiaje ninaomba mistari ya kusimamia? Wataka kuniambia kweli huna mstari? Na kwa nini huna mstari? Kuna wakati nadhani hatuko serious, hatumaanishi tunachokifanya, na ni kwa sababu ya ile hali ya uvivu na ile mambo ya kutamani vitu vyepesi na rahisi. Tumetamani kila kitu kiwe chepesi, yanatamani ukikaa kwenye meza ukibonyeza hivi kila kitu kimekaa sawa. No, kuna vitu lazima upambane. Napenda Mithali anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Kwa hiyo kuna mambo kwenye maisha ya kwako niliwahi kukufundisha wakati fulani yameshikamanishwa si tu na maombi, yameshikamanishwa na maombi ya bidii. Unganisha na Luka 18 mstari wa kwanza. Yesu akawaambia wanafunzi akisema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Anaposema siku zote, manake ni mara kwa mara.
Mara kwa mara maana yake ni kwa bidii bila kukata tamaa. Kwa hiyo kuna mambo lazima tupambane, na ndio maana huwa si mshabiki sana wa kutaka kurahisishiwa na mambo na mtu anaita ni mtumishi, anasema nitakusomea, nitakutumia mistari, nitakusikiliza, na yeye ana vitu vya kwake vya kufanya. Soma neno na neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya moyo. Kwa tafsiri nyingine, hakikisha unapata muda wa kutosha wa kusoma neno. Hatuna huo muda, hatuna hiyo ratiba. Mtu anaweza kawa na ruti ndefu za daradara kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anaangalia tu huko ndani tamthilia, anaangalia TikTok, yuko kwenye mitandao ya kijamii, anaangalia marudio ya mechi, anaangalia ngumi, sijui anaangalia vitu vya ajabu kuliko maelezo. Ametoka mwanzo, amekaa kwenye daradara, na saa zingine kuna foleni, amekaa saa nzima au nusu saa kwenye daradara, hana mstari, hana Biblia. No, sio sawa. Tunajikosesha vitu, tunakosa vitu vya msingi kwenye maisha ya kwetu. Kwa jambo la kwanza, pata muda wa kutosha kusoma neno. Swali ni hili, una muda wa kutosha kusoma neno? Una ratiba ya kutosha kusoma neno? Ngoja nizungumze vitu vigumu. Kuna vitu kwenye maisha ya kwako havijashikamanishwa na maombi, vimebebeshwa kwenye neno. Ungesoma neno ungevushwa kwenye hiyo kona. Si maanishi maombi sio muhimu, lakini kuna vitu vimebebwa kwenye neno. Kwa neno la Mungu tu, ile kujua neno la Mungu ungeweza kulitamka kwenye hilo eneo, usingekuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pata muda wa kutosha kusoma neno. Anasema swala la kupata muda wa kutosha kusoma neno iwe ni tabia yako ya kila wakati, lisiwe ni jambo la mara moja, lisiwe ni tukio la mara moja. Kama ni vijana, tusisubiri tu kwenda kwenye mashindano ndipo tupate muda wa kusoma na kutafakari. Iwe ni tabia yako ya mara kwa mara. Wenzetu wasoma Biblia wanasema angalau ukisoma milango mitatu kwa siku, mitatu kwa siku, maana yake kwa mwaka umemaliza Biblia. Kwa unaweza ukajitengenezea ratiba. Asubuhi ninaamka saa 12:30, nitaamka saa 12 kamili, nitakuwa na muda, au saa 12 kasoro, nitakuwa na muda wa kusoma neno, nitakuwa na muda wa kuomba, nitakuwa na muda wa maandalizi, nitaenda kazini kwangu. Mchana wakati wenzangu wanaenda kwenye chakula cha mchana, nitakuwa na muda wa kusoma neno, nitakuwa na muda wa kuomba. Tayari mlango wa pili. Jioni ama usiku kabla sijalala, ama baada ya maombi ya pamoja, usitegemee maombi ya pale sebuleni, tumeomba dakika 2 tumemaliza. Kabla ya kulala nitakuwa na mlango mwingine tena. Kwa hiyo milango mitatu. Kama unasafiri mahala ambapo unapanda mwendo kasi, unapanda daradara, una mwendo mrefu, ni muda wa kutumia kusoma neno, sio kuanza kubishana chama fulani, simu fulani, sijui mwigizaji fulani, sijui nani, havikusaidii kwenye moyo wako. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi. Pata muda wa kusoma neno ili kuweka fensi ya usalama wa moyo wako na maisha yako pia. Kwa hiyo kama kwa mwaka tunaweza tukamaliza Biblia kwa kusoma milango mitatu, mimi nikaenda kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo kama una ratiba nzuri ya kazi zako, ukisoma milango 6 mathalan kwa siku, maanake ni miezi 6 umemaliza Biblia. Fanya mahesabu hayo hayo. Kwa unaweza ukajikuta umemaliza Biblia kabla ya mwaka mmoja, kama ndani yako umejiwekea mazingira ya kusoma neno. Ni mara ngapi umewahi kusoma neno Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ukamaliza? Hata kama ni kwa miaka miwili, ni mara ngapi umewahi kufanya hicho kitu? Sema sijawahi. Oh, Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapokuwa umefanya mambo hayo hapo juu, kwa maana ya niliweke vizuri, nimekwambia soma neno kwa muda mrefu, jipe muda. Kwa hiyo unapokuwa umefanya mambo ya hapo juu, yani kusikiliza kwa utulivu, kuangalia kwa umakini na kusoma neno kwa umakini, anasema unaruhusu neno lipate nafasi ndani ya moyo wako, liingie ndani ya moyo wako, tena kwa viwango, kwa wingi na kwa matokeo yake. Kwa nini? Umesikiliza kwa utulivu, umeangalia kama ni kwenye TV kwa umakini, kama ulikuwa unasoma mwenyewe umesoma kwa umakini, unaliruhusu lile neno lipate nafasi. Kwa miongoni mwa vitu vinavyoweza kusababisha neno liweze kupata nafasi kwenye moyo ni pamoja na utulivu, usikivu na umakini kwenye kusikiliza, vitu ambavyo hatuna, na ni kweli hatuna. Saa zingine unaangalia mtu huyu yuko kwenye ibada ama yuko kwenye ukumbi wa sinema.
Yuko kwenye ibada ama yuko kwenye uwanja wa mpira, huoni ule utulivu na usikivu na umakini wa mtu anayetarajiwa kupata badiliko kupitia neno, huoni. Kwa hiyo ukiweka hayo mambo, anasema neno litapata nafasi, litaingia ndani tena kwa wingi na utaona matokeo. Kwa hiyo hata utendaji kazi wa neno unategemea sana kile kiwango cha utulivu na usikivu na umakini, ili moyo wako upokee kitu sahihi kwa namna sahihi, ili unapokiingiza kazini ukiingize kitu ambacho una uhakika ndivyo kilivyo. Kumbuka, neno la Mungu lina sifa zifuatazo. Na laiti kama ungelijua hiki kitu, usingefanya namna yoyote ya kupuuzia unapokuwa kwenye eneo ama kona ya neno. Hata saa hii usingekuwa unafanya hivyo unavyovifanya, ungetengeneza umakini zaidi ili upokee kwa namna ya ziada zaidi, ili uturahisishie hata saa zingine tusikuombee ukaomba na ukavuka. Na hicho ndicho tunachotamani. Hebu tusome Ibrania 4:12. Ibrania 4:12, kuna kitu ninatamani ukione kwenye hiyo kona. Anasema maana neno la Mungu, anataja sifa, tabia za neno la Mungu. Kwa hiyo unaposikiliza, unapotazama, unaposikiliza, unapotazama ama unapokuwa uko kwenye ibada, unasikiliza hilo neno, unatazama hilo neno, anasema neno la Mungu moja li hai. Yaani hicho nachosikiliza sasa hivi kiko hai. Kwa hiyo kama kiko hai, kinaweza kikafanya vitu vikawa kwa sababu ya uhai. Lakini ili uone ule uhai ulioko kwenye neno, lazima ukipe nafasi ya kwenda kwenye moyo wa kwako na kuachilia maskani ya uhai ili kuthibitisha kile kilichobebwa ndani yake unapokiingiza kwenye kazi ama unapopata nafasi ya kukitafakari, kinaingia kwenye mishipa na mifupa na kuzalisha kile kilichokusudiwa. Kwa cha kwanza, neno la Mungu li hai. Usifanye kitu chochote unapolisikiliza neno la Mungu ukalipunguza thamani na maana ya kwake. Tazame kwamba li hai. Kwa hiyo lina uwezo wa kutenda, lina uwezo wa kufanya, lina uwezo wa kukuhuisha, lina uwezo wa kukuponya. Na ndio maana ukilisikiliza neno la Mungu kwa utulivu na usikivu, uwe na uhakika ule uhai unaenda moja kwa moja kwenye shida ulionayo na kuleta matokeo. Kwa nini hatuoni? Hatujaruhusu huo uhai ukae ndani yetu na kusababisha uponyaji mahali tulipokwama. Hatujalitazama neno la Mungu kama kitu kilicho hai kinachoweza kuleta uhai katikati ya vitu vilivyokufa. Kwa hiyo ninaweza nikasemesha biashara yangu neno ambalo hilo neno likaleta uhai katikati ya biashara iliyokuwa inakufa. Kwa hiyo hata kama ninaona dalili, ni mwanamke ambaye ana ujauzito, anaona dalili za damu kutoka ambazo ni dalili za kwamba mimba imeharibika, kwa neno kunaweza kukarejesha uhai kama kwa Lazaro aliyekuwa amekufa na siku 4. Si kama mnanielewa ninachozungumza. Katikati ya mambo ambayo unaona hayana uhai, kwa neno yanaweza yakarejeshewa ama yakapewa uhai kama neno li hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna mahali tunapaswa kusimama, kutamka, kutabiri, kuachilia neno. Unafuga vitu haviendi, una neno gani la kusimamia? Unapanda vitu havina uhai, una neno gani la kusimamia? Unafanya biashara huoni faida, una neno gani la kusimamia? Na ninatamani watakao kuja kupiga simu niwe na waulize. Ndoa yako unaona iko karibia na kufani, una neno gani la kusimamia? Umepeleka watoto wako kwenye shule nzuri na unawalipia vizuri, halafu wanaleta matokeo kama vile kitu kilichokufa, una neno gani la kusimamia? Anasema neno la Mungu li hai. Hebu rudia hiyo sentensi, sema neno la Mungu li hai. Kwa hiyo unapolisoma, unapolisikiliza, unapolitamka, jenga imani hii ya kwamba ninatamka, ninasikiliza, ninatabiri kitu kinachoweza kuhuisha, kuachilia uhai katikati ya ufu. Na ndio maana Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno langu. Lakini Paulo kule kwa tulikosoma anasemaje? Anasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Faida yake ni nini? Kuachilia uhai.
Kwa hiyo kama ndani ya moyo wako kumewekwa neno tena kwa wingi, maana yake kila unachokichomoa kutoka kwenye neno, sio kutoka kwenye hisia, sio kutoka kwenye moyo wa kwako ambako hakuna neno. Unapokichomoa ndani, unachomoa uhai. Katikati ya ukame kuna uhai, kuna maji yanaweza yakabubujika. Katikati ya kushindwa, ushindi upo. Katikati ya changamoto, unashangaa kuna mpenyo na fursa zinaonekana. Kwa nini? Neno la Mungu li hai. Haitoshi, anasema lina nguvu, lina nguvu, lina uwezo wa kufanya mambo yakawa, lina uwezo wa kukarabati, kufinyanga, lina uwezo wa kuvifanya vitu vikatokea, lina nguvu. Kwa hiyo unaposikiliza neno, husikilizi kitu chepesi, kitu cha kawaida. Unasikiliza neno lenye nguvu linaloweza kubeba visivyoweza kubebeka kwenye mabega, linaloweza kufanya visivyoweza kutamkika kwa maneno, linaloweza kufanya vilivyoshindikana kwa binadamu. Kwa nini? Ndani ya neno kuna nguvu. Haitoshi, anasema tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha. Kwa kuna mahali unaweza ukatishiwa na mazingira, ukatishiwa na magonjwa, ukatishiwa na namna zozote, lakini ndani yako ukiwa na neno, manake hilo neno litasimama upande wako kukata kila kilichosimama mbele yako na kukiangusha chini, naam, pakawa mahali panapoweza kupitika, kama moyo wako una neno. Haitoshi, anasema linaweza kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo moyo wako unapokuwa umebeba, umeshiba, umesheheni neno kiasi cha kutosha, hata mawazo mabaya yanapokuja ndani ya moyo, neno linayachuja na kukutafakalisha na kukutahadharisha nini cha kufanya. Si kama mnapata hiyo picha. Nimekuambia neno sifa yake ya kwanza li hai, lina uwezo wa kurejesha uhai mahali palipokufa. Neno la Mungu lina nguvu, maana yake lina uwezo wa kubeba na kufanya vilivyoshindikana. Lakini neno la Mungu lina ukali kuliko upanga. Anasema linachoma hata kugawanya nafsi, mwili na mafuta. Lakini pia anasema neno lijepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Unapoona kuna mambo ndani ya moyo wako yanafanyika tofauti na makusudi ya Bwana, na wewe unafika mahali unashangaa, kimojawapo cha kuzingatia, angalia kiwango cha neno ndani ya moyo wako. Sasa hapa sizungumzia habari ya mstari moja. Angalia, tumesema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unapoona ama unapojua umuhimu na uzito wa neno kiasi hicho, lazima neno la Mungu kwako litakuwa si jambo la kawaida, litakuwa ni jambo la lazima, litakuwa ni jambo la kipaumbele, litakuwa ni jambo la kulipa hadhi kubwa kuliko chochote. Kwa hiyo kabla hujafanya chochote, kabla hujapiga hatua, kabla hujaamua kufanya chochote, ukijua ya kwamba neno la Mungu lina sifa za namna hiyo, utaanza na neno kwanza kabla ya vitu vingine. Na ndio maana hata kabla hatujaingia kwenye maombi kwenye kipengele hiki, huwa tunakuwa na muda wa neno. Swali ni hili, umejipa muda gani wa kutafakari, kusikiliza neno kwa usikivu na kwa utulivu? Tunapata shida sana kwenye kuombea. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana neno. Na bahati mbaya watu wamepotoshwa ya kwamba wanaweza wakafanyiwa chochote kwa namna yoyote. Sikiliza, neno ndio vyote katika chote. Kwa hiyo ukitaka upite kwa wepesi hata kwenye maombi, usikie mpenyo kwenye maombi, usikie mbubujiko kwenye maombi, cha kwanza lazima moyoni kuwe na neno la kutosha ambalo ndilo liwe kiongozi cha kukupeleka kwenye hayo mambo mengine. Mungu wa mbinguni akusaidie ujue na uelewe ya kwamba neno ndicho kinachopaswa kuwa chakula msingi, kinachopaswa kuwa foundation ya kile unachotamani kukifanya kwenye chochote, ili mambo mengine yafuate mbele. Kwa hiyo kama neno lina nafasi, lina nguvu, lina sifa na tabia hizo, sitegemei kwamba utaniambia nilikuwa nipo nyumbani tu sikujisikia kwenda ibada, nilikuwa nasikiliza taarifa, nilikuwa nasikiliza ibada kupitia TV na redio. Sio kwamba umekosea, ila hauko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema usiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya waaminio. Iko maana ya kukusanyika pamoja na waamini. Ikitokea unaumwa, una changamoto inayokufanya ushindwe, ni vema kusikiliza kupitia TV na redio, lakini isikufanye uache kwenda ibadani, unasema nitabaki tu nyumbani, wakati huna sababu ya kimsingi. Kuna vitu unavikosa. Mungu abariki neno lake. Wacha tushukuru.
Bwana Yesu, asante kwa kipande hiki cha uponyaji ambayo umetupa siku ya Jumatatu ya leo. Umetutafakarisha kwa habari ya kilichomo ndani ya neno. Inawezekana tumekuwa tukilitafuta, tukilitazama, tukilitathmini kwa viwango vidogo na vya chini. Umetamani kutukumbusha ya kwamba si hivyo, lakini pia tulikuwa hatuoni umuhimu wa kuwa na neno ndani ya moyo. Tumebandika matangazo mengi na vitu vingi kwenye kuta zetu, lakini hakuna mistari ya Biblia. Kwenye vyumba vya watoto wetu tumeweka maua na urembo na kila kitu, hakuna mistari ya Biblia. Hatujawafundisha watoto wala familia zetu hazina utaratibu wa kusoma neno. Wazazi na watoto hawana ratiba ya usomaji wa neno binafsi. Tumeishi maisha nje ya neno, na ndio maana hatujaona matokeo yaliyobebwa na neno. Kama neno ni hai, tusingetegemea kuishi katika maisha ya mazingira yaliyokufa. Kama neno lina nguvu, tusingelemewa kiasi hiki cha ulimwengu kulemewa na kulewalewa na kuwayawaya kama mlevi. Kama neno ni kali kama upanga, kisingekuwepo cha kututisha na kutuogopesha kwenye maisha yetu. Kwa nini tumekwama hivi? Ni kwa sababu mioyo yetu iko tupu, haina neno, haina mistari ya kusimama katika hiki tunachokipitia. Tumekuwa na maombi mengi ya kupayuka yasiyokuwa na mstari wa neno. Na wewe kwenye Isaya umesema neno lako unapolituma halitakurudia bure, kwani limebeba mapenzi yako. Si wingi wa maombi na si mtiririko mzuri na si maneno mazuri, bali neno lako linalosimamiwa kwenye maombi ndilo linaloleta majibu. Wasaidie wasikilizaji wetu hawa kujua umuhimu, tabia, maana na kile kilichobebwa na neno, ili wanaposikiliza, wanapoangalia, wasione wanafanya jambo la kawaida, wajue wamebeba kitu ambacho ndio msingi wa maisha ya imani zao. Katika jina la Yesu tunaombea hata kipengele kilichoko mbele yetu cha e Bwana kupokea mahitaji. Tupe watu sahihi wanaopita kwenye mazingira yanayohitaji msaada, lakini wajue liko neno ambalo ndilo yote katika yote. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amina. Nikumbushe tena ile namba yetu ya sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu akubariki.